Ambayo mama yetu Elizabeth Mwakimomo ametupa kwa sababu ya uthubutu wake. Tumekuwa tuna bahati sana kanda ya Nyasa, na ili mwenyekiti unapaswa kujidai, manake BAWACHA sasa iko Nyasa. Makamu mwenyekiti Elizabeth Mwakimomo, afu winga kushoto anacheza Sigrada Mligo. Na mimi niliwaambia BAWACHA safari hii kama kipele kimemkuta mkunaji, maana Sigrada ndio shughuli zake. Yaani kile kichaa cha BAWACHA safari hii ndio kinarudi amsha amsha, kwa sababu yuko mama mtu mzima afu yuko Sigrada hapa. Kwa kama kuna watu walitegemea BAWACHA itapoa, BAWACHA itapoa. Kati ya kipindi ambacho ninatabiri kuwa na BAWACHA imara kama ile ya siku za nyuma, basi ni kipindi hichi moto unakwenda kuwaka. Kwa hiyo kipekee sana Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru sana mama yetu Elizabeth Mwakimomo kwa uthubutu wake, si jambo rahisi. Na muda mwingi sana nafikiri yeye kupitia hii nafasi pamoja na Sigrada watawaamsha wanawake wengine, uchaguzi ujao watakwenda kuthubutu. Mimi naamini kanda ya Nyasa, mkoa wa Mbeya, tuna wanawake wengi sana majasiri ambao wanatosha kukaa kwenye nafasi za kitaifa, na hao wameonyesha mfano. Na mama Mwakimomo, kiongozi ni kuonyesha mfano, kuwa uthubutu. Nikisema hivi mwenyekiti, haimaanishi uchaguzi ujao nagombea cheo chako, hapana. Namaanisha uongozi ni kuthubutu. Nyinyi mliopo juu mkithubutu, tunaamini siku moja tai tutaenda kuomba mwenyekiti wa taifa, inawezekana tu. Kwa leo mama ameonyesha mfano, na kila mwanachadema katika mkoa huu wa Mbeya ajisikie furaha. Kina mama, najua mna mambo mengi sana, niwaombe sana wakina mama, mna maneno, mna makandokano mengi sana. Kama kuna kipindi ambacho tunapaswa kuungana kupitia hii nafasi tuliyoipata kama dhahabu ya huyu mama, ni kipindi hichi. Lazima kila mmoja aone kwamba ni nafasi ya kujivunia kupata kiongozi wa kitaifa ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Faida ni nyingi za kisiasa ambazo tutazipata kupitia nafasi yake hiyo. Kwa hiyo sisi ni wanufaika wa cheo chake. Kwa kama kuna kipindi cha kumtia moyo, kumshauri na kumpa kampani, ni kipindi hiki ambacho yeye ni kiongozi wa kitaifa. Kuanzia sisi viongozi wa mkoa, kama mwenyekiti nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunamsaidia huyu mama awe bora, mwenye hadhi ya kitaifa kweli kweli. Kwa hiyo ninawaomba sana ndugu zangu, na hasa viongozi wa jimbo la Mbeya mjini, tuichukue hii kama bahati tumepata, kama ambavyo mkoa ninajisikia kuwa na furaha. Na nilikuwa nasema hata Dar es Salaam nilikutana na watu wa kanda ya Nyasa, nasema kanda ya Nyasa safari hii tulijipanga. Ukienda pale Iringa tuna makamu mwenyekiti wa vijana nafikiri. Njombe tuna mwenezi wa BAWACHA taifa. Mbeya tuna makamu mwenyekiti wa BAWACHA taifa. Kwa hiyo tuko vizuri kanda ya Nyasa. Kwa hiyo timu ya Sugu imekuwa kubwa, na mimi timu yangu ya mkoa sasa imekuwa ina uzito. Maana mama Mwakimomo ni mwenyekiti wa BAWACHA mkoa, na mimi timu yangu sasa imekuwa nzito. Kwa hiyo niwaombe BAWACHA wa mkoa wa Mbeya muweze kuungana tukitengeneze chama imara, kwa sababu BAWACHA ndio baraza kubwa kuliko mabaraza yote ya chama hichi. Nyinyi mnajua. Kwa hiyo kama mtakuwa imara na mtaitumia hii fursa kuwaunganisha kina mama wote kwenye majimbo yao, ninaamini Chadema kanda ya Nyasa itakwenda kuwa kubwa kulingana na nafasi za kitaifa tulizozipata. Ndugu zangu wamesema niseme sana, lakini niombe tu niongeze dakika moja. Mnajua tulikuwa kwenye uchaguzi bwana wa taifa. Sasa nikaanza kupata message huko, wengine wanasema huyu bwana amehamia CCM maana timu yake ilishindwa. Bila kwa kificho mimi nilikuwa namuunga Mheshimiwa Mbowe, namuunga mkono na sio dhambi. Sawa sawa? Ndio demokrasia, si ndio? Si tunaamini katika demokrasia. Mimi nilijipambanua. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea kivyovyote vile lazima ashinde mtu mmoja, na aliyeshinda wote tunakwenda naye kuhakikisha tunashirikiana kuijenga Chadema kubwa. Kama kuna watu wanaota ndoto za mchana wakifikiri Chadema inagawanyika, igawanyiki. Tutamsaidia mwenyekiti kuhakikisha tunaiondoa CCM madarakani, ndio azma yetu. Sisi ni wamoja na chama chetu ni wamoja. Uchaguzi wa kanda ulipoisha, kuna wengine waliumia.
Wa kitaifa uliokuja, uongozi wa BAWACHA uliopo wa kitaifa, muwasapoti hao akina mama ili wajisikie wanatoka Nyasa ambako kwanza timu zao ndo zinakuanzia. Na ikiwezekana kwenye chaguzi zijazo hao akina mama wakihitaji nafasi, tunataka kura zianze Nyasa. Mambo ya ubabaifu mwache wanawake. Lazima mjifunze kusapoti wa kwenu, lazima mjifunze kuwapenda watu wanaotoka kwenu. Huo ndio upendo. Najua mambo mengi ya BAWACHA, najua mitifuano iliyokuwepo kule Dar es Salaam, lakini nawaomba mpendane ili kutengeneza chama imara. Nyinyi wote mnajua tuliopo Chadema tumejitolea maisha yetu, tumetoa mali, tumetoa muda wetu. Kwa nini tusipendane? Sisi lazima tuwe kielelezo cha upendo ili kutengeneza jeshi imara ambalo litakwenda kushindana na Chama cha Mapinduzi. Tumesema no reform no election. Chama chetu kina utaratibu. No reform no election ilikuwepo hata kabla ya mwenyekiti mpya kuingia, si ndio? Kwa hiyo ni utaratibu wa chama na chama kitatoa maelekezo nini cha kufanya kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tangazo lolote lile, nyinyi msibabaishwe, chama chetu kiko makini. Tuna kamati kuu hapa, wakina Mheshimiwa Sugu wapo, wataleta utaratibu ni namna gani kwenda kwenye uchaguzi ambao utakuwa una maelewano ya kibadilisha sheria za kiuchaguzi ambazo tunajua zitakuwa sio kandamizi. Kwa hiyo chama chetu kina utaratibu, viongozi wetu wakuu wa chama wapo, tuwasubiri katika hilo. Mimi niseme nashukuru sana viongozi wa BAWACHA na Mama Kimomo kwa kunipa nafasi hii kuhudhuria siku ya leo sherehe hii pamoja na nyinyi. Ninawashukuru sana. Mungu awabariki mnapoendelea kujumuika pamoja. Kikubwa tuendelee kupendana na hasa tuoneshe upendo kupitia kupata uongozi huu mpya wa mama yetu ambaye amejitoa mwanga na ameshinda. Ushindi wa Mama Kimomo sio ushindi wake, ni ushindi wa Mbeya. Tumekwenda kuwa washindi kumleta kiongozi wa BAWACHA kitaifa. Asante sana.